Accordingly, the court only examines whether the activities conducted by Kenya after 2009 jeopardized or hampered.
Ni uamuzi ambao unazidi kuzua hisia mseto.
Since the dawn of our republic, on many occasions, we have experienced territorial aggressions to the sanctity of our borders. Some have been driven from within and others from without. But the message of our founding fathers to these aggressors was simple. Not an inch less, not an inch more.
Rais Uhuru Kenyatta akielezea kughadhabishwa kwake na uamuzi huo, ameshikilia kuwa Kenya haiko tayari kupoteza ardhi yake kwa nchi jirani. Semi zake Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe za mashujaa kaunti ya Kirinyaga wanatarajiwa kuchachawiza mahusiano baina ya Somalia na Kenya, huku rais akisema kuwa Kenya iko tayari kulinda mipaka yake kwa hali na mali.
The message that must reverberate across the collective quarters that are bent on annexing any part of the territory known as the Republic of Kenya. The resolve of our founding fathers rings as true today as it did then. Not an inch less, not an inch more. And we as Kenyans say this because we are a nation content with our country's bounty and also content with the splendor within our borders.
Hata hivyo, macho yote sasa yameelekezwa kwa nchi ya Somalia, watachukua mkondo upi kufuatia semi za Rais Uhuru Kenyatta hii leo. Somalia iliwasilisha kesi hiyo mwaka 2014 ikisema mpaka wa majini unastahili kufuata mpaka ya ardhini, huku Kenya ikidai kuwa tangu mwanzo imekuwa ikichukua mkondo wa mstari wa usawa, umbo la pembe tatu kutoka wakati ambapo nchi hizo mbili zilikutana eneo la pwani. Rais Mohamed Farmajo alipongeza mahakama ya ICJ na amesihi Kenya kuheshimu uamuzi huo.
Hope that Kenya will treat the court's decision as an opportunity to strengthen relations between the two countries and enhance cooperation between the two peoples.
Lagu baahiyey wargeysyada caalamka.
Huku nchi hizo zikielekea kwa uchaguzi mwaka ujao, macho yote sasa yameelekezwa kwa mahakama ya ICJ jinsi watakavyotekeleza uamuzi huo, kwani Kenya na Somalia wote wameshikilia uamuzi wao. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.